Kwa vile ulimpenda huyo Khalayi papa, wache tushuhudie, na kama ni ukweli tu walitenda hayo, mimi namfukuza waende, sitakubali kweli. Hiyo ni laana.
Umewahi washuku?
Nilishuku papa, wakati walienda maji nikapata hata nguo zao hii ya ndani, unaona t-shirt nilikuwa napenda kununulia nguo zenye zinafanana, but rangi tu ndio nilikuwa na exchange.
Unaona,
Huyu akivaa blue, huyo navaa green. Sasa mimi nilikuja kugundua Benson amechukua t-shirt ya Khalayi na hata ame hapo, yani nikauliza, na wewe ulienda na blue narudi na green.
Anavaa t-shirt ya Khalayi.
Sasa nilianza kuona kidogo kidogo tu, nikaanza kuona matiti sasa inaanza kukuja kwa Khalayi. Nikasema hii ni dalili gani? Alafu nikaanza kuona anaanza kujua kuokaoka, hata anasukua hii anaanza kusukua kasikino kake.
Anaanza kung'ara ng'ara, anasukua sukua kama kia.
Nauliza, we mbona patile kupatia yako kalastiponi kenu tu, mbona unapenda Khalayi? Akasema ati shule mwalimu alisema upende tata yako.
Guys, welcome to Kito Smart KE TV. Tunataka tujue ukweli kwa sababu jamaa ameendea simu na anataka kurudi hiyo smartphone. Kale kingine nilimchukua niko nako hapa kwa hii show yenye imekuwa ikiendelea. Na mama, mumesema mnataka muongeleshane kidogo na huyu kijana wako. Muone mambo iko namna gani, muone mambo fiche imekuwa katikati.
Ndivyo baba.
Najua ni mkwe lakini juu kuna kiti katikati, acha nisongeshe. Mnaweza ongeleshana mkiwa hiyo.
Ya kupeana mpaka ni
Kupeana mpaka pia ni kitu ya maana. Bramwell, mnaweza ongeleshana na mama mambo yenye nyinyi wenyewe mnajua tukiwa ngoja. Yenye hatujui mambo ya siri yenye mama anajua na yenye wewe unajua. Karibuni.
Mama.
Papa.
Hii maneno mbaya sana. Na watu wamewahi penda nako wakiwa kule nyumbani wakiwa wadogo.
Nimesikia papa.
Ni kama hii mtindo walianza kitambo. Wamewahi discover hivyo.
Baba yao, baba yao alikuwa anapenda kuwatuma maji sana.
Okay.
Sasa mimi ninakuanga kwa shamba, wakati naenda kufuatilia Khalayi, baba ananikombanisha mimi.
Yes. Oh.
Mi naambia mtoto mpaka mimi nimchunge, haistahili mtoto akae mtoni sana.
Mtoto mvulana msichana wanaenda maji pamoja, alafu wanaenda kukaa huko sana.
Wote walikuwa wakikaa. Mimi nikakuja nikasema hapana, sababu majirani wanaleta maji mapema, lakini Khalayi na kiburi chake, kwa sababu walimnunulia katenesi yake.
Hey, man. Yes.
Sasa Benson alikuwa na ngarangarani hii.
Okay.
Sasa Benson alikuwa anacheza na katenesi hii ya kucheza, mi unajua bado sielewi kidogo. Hii hiyo ya kitambo
Kitambo kitambo ama juzi mama? Oh, wakiwa
Wakiwa watoto wadogo.
wakiwa watoto.
endelea tu.
Sasa mimi nikakuja nikagundua na nikatoa Khalayi, akaenda kwa senge yake, huyu senge mwenye amekuwa hapa.
Yes. Baba.
Sasa kumbe senge naye hakuwa anafanya biashara ile mzuri, ndio sasa Khalayi akawa mtu wa kudanganya danganya.
Hata mimi kuna mtu aliniambia sasa wakiwa wamefika umri wa miaka 7, 13 hapo, wakati ulikuwa unawatuma kwa tinga hivyo.
13.
Nasikia walikuwa wanaenda wote kwa tinga.
Hivyo hata kuoka mi ndio nilikataa.
Aya. Alafu hata wakishaga mapema wanakaa tu kwa njia mpaka giza ishike, alafu ndio aanze kutembea polepole wakienda nyumbani. Sasa ni kama huyu kijana alikuwa anapombeleza huyu mtoto kitambo akimshikashika. Sasa wakizoeana.
Matiti.
Tunaona bure, hakuna siku ndugu na dada wataamka tu siku moja alafu waanze kufanya kile kitendo.
Tunaona.
Ni kama walianza kitambo wakipembelezana.
Lakini mimi nilikuwa strict sana nao, nilikuwa sana kwanza huyo Benson.
Tunaona. Umesema kuoga pia walikuwa wana
Benson alikuwa akipeleka maji kwa bafu anaita Khalayi.
Yes.
Mimi nikamwambia hapana, unajua tunaendanga semina huko Eldoret, wanasema watoto wakiwa miaka 10, wakianza tu kwa miaka 10 ati kuna dalili ambayo haikuwa mzuri mzuri.
Yes. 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 Ya adolescence inaanza.
Hiyo stage. Stage papa.
Ndio.
Sasa mimi nikaonelea hapana, nikaanza kuchunga Benson sana sana kwa sababu Benson ni mkubwa kwa Khalayi.
Yeah.
Lakini kiburi Benson alikuwa nacha, akakuja akaanza kuipanga simu ya baba yake ya touch.
Oh, okay.
Kumbe kuna mapicha ati alikuwa anascroll akiendako mambo ati lukulu sielewi. Ndio sasa iliharibu Benson.
Okay. Ni simu ndio iliharibu Benson. Ni kama hata alikuwa na watch hii mambo na ati pornography film hizi.
Iliharibu Benson. Mambo hiyo. Yes, yeah.
Sasa
Pornography ni wale watu ambao wanakaa uchi.
Yeah.
Ehe, wanaoka uchi, wanatembea uchi.
Sasa hapo ndio kiburi ilijaa sana kwa mtoto wangu Benson.
Wanafanya hii kitendo ya ndoa. Sasa Benson ya huyo vasako yangu alikuwa, huyo mkwasi yangu alikuwa anawatch vitu kama hizo.
Lakini sasa mimi nilikuwa nafuata sana kabisa, hata nikapeleka Benson kanisani, nikapeleka Khalayi huyo kanisani. Kanisa yetu hata walikuwa wanasema kijana kwa boma mnapendana kama, yani hata siele, mkae tu kama dada kwa dada. Lakini Benson alikuwa na kiburi sana. Mpaka akakuja akafunza Khalayi tabia ambayo haikuwa mzuri. Sasa wakati Khalayi alienda huko kwa senge yake, sasa kumbe senge yake naye akaanza kumfunza hii mambo ya dawa. Naona tu Khalayi anakuja, naona anajipaka vitu kidogo kidogo kwa mafuta, naona rangi iko kwa mafuta. Nikauliza, "Na hii rangi nyeusi nyeusi kwa mafuta nini?" Akasema, "Si auntie huwa anajipaka." Nikachukia sana. Nikijaribu kuambiako baba ya Khalayi, baba ya Khalayi ananifukuza. Anafikiria mimi nadanganya. Sasa ona maneno yenye imepatikana sasa.
Maneno ya aibu, mama. Na kama huyu Benson amefuatilia tu huyu mtoto tangu zamani. Unajua hata wakati tulikuwa nimechukua huyu msichana yako, mama. Benson alikuwa anakuja kwangu. Mimi naye namtreat kama Mkwasi.
mtoto.
Namkimbilia soda.
Na mkate.
Kwanza ati yeye hakunywangi hii soda ya Fanta na Coca-Cola.
Yeye anapenda Krest.
Krest. Mama, Krest kupatikana kwa maduka zingine ni shida. Sasa inabidi tu natafuta maduka karibu 10 ndio nipate Krest.
10. Pole Stoney.
papa. Kama si Krest ni Stoney. Yaani, na mimi najaribu. Sasa kumbe alikuwa ananipima imani. Unajua kitu kama hupati haraka, kitu kama hiyo Krest haujapata, utazunguka sana.
Zaidi.
Unaweza chukua hata masaa 2 kwa njia. Hata ni kama alikuwa anamalizia Sister yake kwa nyumba yangu.
sister yake. Na mi nilijua tu, nilikuwa na Benson kidogo tu, naenda kwa shemeji. Mi nikasema,
sana sana alikuwa anakuja Sunday. Ati nimetoka kanisani, nimeamua niwapitie kidogo, niwajulie hali. Si unaona, every Sunday, akimiss Jumapili hii yenye inakuja, anakuja. Mimi nikamuuliza, "Ni kwa nini haukujangi hata Jumamosi?" "Ah, tunajua Sunday ndio niko na nafasi."
Na nilionanga Benson akikuja na sukari, ni kama alikuwa Khalayi anaiba sukari akimpatia Benson ama namna gani. Niliona sukari inakuja, matunda hii inakuja. Nikasema, "Benson, umetoa wapi?" Akasema ati ametoka kwa rafiki yake, ati wakafanya kazi wakamnunulia.
Hii sukari, ma'am. Mimi huwa nanunua vitu kwa wingi.
kubwa kubwa,
Sipendangi kununua hii sukari
Mimi saa zingine mi huku natumia peki.
Mi unanunua sukari mingi, kama ni majani mingi. Sasa unaweza tu ona nimepiga tu shopping kubwa. Unaona tu siku 2 ati imeisha.
Imeisha.
Sasa kumaanisha huwa anachukua akipea Benson.
Si unaona sasa?
Ati Benson huwa anakuja na sukari.
Aliletako sukari karibu mara pili, Ile
na sabuni pia. sabuni ya blue hii, unajua
kibuyu na green,
green hiyo.
Na ile ya unga, ile sabuni ya unga hiyo. Hata karibu nilifikiria ni ile maziwa. Sikuelewa. Kumbe ni sabuni. Karibu niweke kwa chai. Kumbe ni sabuni. Alileta. Si unaona? Ndio maana nikamkataza na akakata, kuanzia hiyo siku haletangi. Lakini baba yao ukijaribu tu kumueleza watoto wanafanya mambo ambayo sio mazuri.
Unasema sukari yenye inakuanga packed, si ndio?
Hiyo, hiyo.
Ya Mumias.
Hiyo, hiyo. Ilikuwa inaitwa, sijui, inaanza na mu.
Mumias Sugar.
Mama. Hiyo maneno.
Kama Benson amefuatilia mtoto sana.
Sasa nimesikia habari, tumemaliza sasa, nimesikia ya kuwa nakusaidia tu kijana yangu. Mi naona hawa watu ni kama msichana amepatia baba pesa, amemuonga pesa. Unaona hataki kukusikia. Amemuonga pesa, na kwa vile ulimpenda huyo Khalayi baba, wache tushuhudie. Na kama ni ukweli tu walitenda hayo, mimi namfukuza waende. Sitakubali kweli. Hiyo ni laana. Sisi kwetu ni rushwa kabisa, ni rushwa mbaya.
Bado inabidi watengeneze kondoo
Wasipotengeneza wanawe. Ndio mmalize maneno.
Haya mama, nimekuwa kando, nimesikia maneno kidogo. Maswali nimesikia, sasa nimekuja kuuliza maswali.
Ndio baba.
Mama.
Baba.
Bramwel.
Yes.
Kuna mambo nimesikia mkiongea hapa katikati kidogo that ya watoto walianza kucheza venye wanacheza. Mama, siku moja we kama mama umai washuku ukaona watoto kitu wanafanya. We ni mzazi na huwezi kosa kushuku. Wewe mwenyewe ulikuwa umewahi washuku?
Nilishuku baba. Wakati walienda maji nikapata hata nguo zao hii ya ndani, unaona t-shirt. Nilikuwa napenda kununua nguo zenye zinafanana. But rangi tu ndio nilikuwa na exchange. Huyu akivaa blue, huyo navaa green. Sasa mimi nilikuja kugundua Benson amechukua t-shirt ya Khalai.
Anavaa t-shirt ya Khalai.
Na hata hapo, yani nikauliza, na wewe ulienda na blue unarudi na green. Nini hiyo jambo ilinishangaza sana mimi. Ilinishangaza kabisa.
Khalai wana exchange t-shirt na Benson.
Unaona hii mapatipati Mkatwenda hizi.
Maslippers.
Unaona huyu ame exchange left ameweka kwa right, huyu ako na blue. Nikaanza na vile unajua sasa hii mambo anaenda mbele yangu sasa.
Yani, anachukua ya mwingine, kama huyu ako na blue na green, utapata sasa mmoja amevaa blue, mwingine amevaa green.
Nikaenda nikaulizako jirani yangu. Nikasema mbali kidogo kwetu. Kwetu kule Budalangi huko.
Kwetu ni Budalangi.
Budalangi. Nikauliza hii maneno hii naanza kuona kwa watoto yangu Sio mzuri.
si mzuri.
Akaniambia chunguza watoto. Chunguza. Hayawi hayawi huwa.
Wewe venye mama ulichunguza, nini uliona? Juu lazima ulichunguza.
Na wakati sasa nilianza kuona kidogo kidogo tu nikaanza kuona matiti sasa inaanza kukuja kwa Khalai. Nikasema hii ni dalili gani? Alafu nikaanza kuona anaanza kujua kuokaoka, hata anasukua hii Anaanza kusukua kasikino kake.
Anaanza kung'ara ng'ara. kama Kasigino.
Kidogo kidogo. Na Benson naye akitoka tu shule, hata ukimpatia shilingi 20 hakuli yote. Hata ananunua hizo matunda hizo, ameficha hizo matona makangumu hizo. Ananipa hata 50, anaenda kununua hii nini, hii yenye waru hii yenye wanachonganga hii wakikatakata hii. Unajua kwetu hakuna.
Chipo.
Naona tu amemfichia. Mimi nauliza, wewe mbona patele kupatia kwa kalastiponi kenu tu, mbona unapenda Khalai? Akasema ati shule mwalimu alisema upende tata yako. Mimi nikasema mwalimu gani huyo? Eh? Sasa nikajaribu kuchunguza hii maneno.
Mwalimu alisema upende
tata yako. Ati
Ndugu, hapana,
walisoma standard 3 wakisemanga ati wewe ni nani? Ati upende
tata yako kama
ujipende mwenyewe. Sasa mimi nikasema hapana, wewe unatakana upende yule kijana mnafanana na yeye. Hapo ndio nilimhamisha Khalai, akaenda kwa senge yake.
Hapo kwa senge yake kumaanisha ni kwa auntie.
Kumbe senge yake ni chanjauri.
Huyu sasa.
Huyu mwenye amekuwa hapa. Huyu mwenye alifanya nikauza mumbwa matete huyu.
Nasikia anauza dawa za kienyeji.
Akapotea wakamfukuza kwa ajili ya hiyo tabia. Sasa alikuwa anaanza kufunza Khalai wangu. Na unajua mtoto wangu alikuwa anasoma vizuri sana kwa darasa. Sasa hiyo maneno iliniletea shida kwa sababu ilikuwa nikimpatia pesa ananunulia mtoto.
Anamnunulia nini?
Ananunua Khalai, anamletea ile chipsi.
Chipsi.
Hata nikimpatia 20 bob naona atumii yote. Anachukua kidogo anaficha. Mimi nikasema hapana, na hii pesa yenye nilikupatia ununulie, mbona unarudi nayo? Akasema hapana. Mimi hapo ndio niligundua maneno sio mzuri.
Maneno sio mzuri.
Anapenda kumnunulia vitu na nikasema hiyo.
Aya, nani alikuwa ameendea simu? Ukiona ni kama anakuja, juu anaweza enda na apotee.
Na mi naelewa huyo mtoto wangu kama tu amekosa hawezi rudi.
Hawezi rudi.
Na kama ni ya ukweli Kama ni ya uongo atarudi.
anarudi.
Na iwapo tu ni ukweli tu tumemkanyagia Atatoroka.
Atarudi. Na Khalai pia umesema umeongea na yeye.
Khalai niliongea na yeye, Huyo anarudi.
Anarudi. Sawa. Na kwa upande mwingine Bramwel, pia wewe nimesikia ukisema alikuanga anakuja kwako. Unaweza tuelezea na wewe kidogo?
Bwana, wacha nikueleze ndugu. Huyu jamaa alikuwa anakuja kwangu sana sana Sundays.
Sundays.
Sundays. Na akikuja kwangu huwa anaitisha soda, na hii soda ni either Krest ama Stoney.
Ama Stoney.
Na ambapo unajua kwa hizi maduka zetu za huku Ocha Kupata ni shida.
hiyo soda kupata ni ngumu.
Unaweza tembea karibu maduka 10 ndio upate hiyo soda. Krest ama Stoney. Unaona? Sasa Nilikuwa naenda kumletea hiyo soda, nikikuja nampata kwa nyumba amekaa. Sasa kuna wakati mwingine Sunday fulani akakuja kwangu. Kama kawaida nikamwendea hiyo soda. Bahati mzuri hiyo soda nikaipata kwa duka tu ya kwanza.
Hapo tu.
Hapo tu kwa duka ya kwanza.
Wakaona wewe unauliza ulizanga sasa, wakaona waletange moja yako.
Bas, sasa bahati mzuri nikapata hiyo soda. Kurudi kwa nyumba nikaona mahali huyu mkwasi yangu Benson alikuwa amekaa sio pale.
Alikuwa amekaa.
Amechange hiyo position, sitting position. Nikafikiria maybe alikuwa anaenda kuchukua ka remote atengeneze TV ama nini. Si unaona? Alafu kumchunguza nikaona ako na slippers moja. Nikasema huyu jamaa alikuwa na slippers mbili. Sasa ako na moja. Nini imetendeka? Imeenda wapi ingine? Si unaona ndugu? Bas, kaja nikamuuliza, mkwasi, mbona kuna slippers moja na ulikuwa nazo mbili? Akasema ati hapana mkwasi, niliona panya chini ya kitanda yako. Sasa nikatoa slippers, nikaanza kupigia panya. Na kitanda nimeisahau huko.
Panya chini ya kitanda.
Panya chini ya kitanda. Na mimi niko na paka wawili. Si unaona, ambao huwa wanakula panya. Si unaona? Sasa nashangaa kama niko na paka wawili, hakuna panya kwa nyumba yangu. Sasa panya ilitoka wapi?
Yaani anachukua, anainama chini ya kitanda, anapiga panya.
Anapika panya.
Bibi yake alikuwa wapi basi?
Bibi yangu naye kumuona vile alikuwa ni kama
Au kuona kitu yote kama tuseme huyu jamaa maybe unajua mtu lazima maybe alikuwa nini kashati ama kafulai hivi kuona.
Sasa Bibi naye pia alikuwa anajifanya kwamba anatengeneza malazi. Si unaona? Sasa mimi kitu ikaniambia hapana, wewe chunguza huyu jamaa vizuri.
Ukachunguza.
Benson sasa.
Benson sasa. Angalia fly yake iko open. Si unaona?
Hiyo ni maajabu sana.
Nikajiuliza bwana.
Fly iko open.
Iko open. Na huyu si unaona? Sasa ndio nikashuku kuna kitendo kibaya ambacho kimetendeka.
Lakini aibu kweli papa kijana yangu.
Si unaona?
Ukashuku hivyo?
Nikashuku hivyo.
Mama, nitarudisha swali kwako nikuulize.
Ndio papa.
Tuambie tu ukweli na pia usitudanganye. Hawa watoto ni wa baba mmoja ama mama wanasemanga mama ndo anajua. Ni wa baba mmoja ama kila mtoto ako na baba yake?
Hapana, ni wa baba tu mmoja.
Ule mzee amekuwa hapa.
Si unaona hata Benson anamfana kabisa. Ni wa baba mmoja. Mimi sikuchanganya hiyo akili mbaya hiyo.
Hujachanganya hiyo akili.
Hapana. Ni wa baba tu mmoja.
Hii mambo yenu. Mofa wanasema nini huko side ingine? Naona anafanya fanya mkono hivi, sijajua anajaribu kufanya nini Mofa wetu huyu. Sasa mama, hawa watoto wako sijui wanakuja ama hawakuji na wamekawia sana, nikasema tupige picha. Naumwa na kifua pia, naumwa na kifua. Kifua yangu inafikanga mahali inaniuma. So mpaka nigonga gonge hivi nasikia utamu uzuri.
Pole. Pole pole pole.
Utamu uzuri. Sasa tutafanya aje?
Ni Khalai anafika.
Khalai, you have got a very good name. A very good name.
Khalai yani kile kitu kizuri.
Kaa hapo kwa hiyo kiti. Mimi Benson kidogo.
Mtoto, kaa kaa hapa.
Msichana, habari yako?
Nzuri.
Kaa na bwana yako, acha mimi nichukue kiti. Nitakalia wapi? Msichana, nasikia brother yake anakujanga kwako akiua panya. Akiua panya chini ya kitanda.
Toka.